Mfululizo Uingereza kwa create chance anaitwa Bruno Fernandes. Sasa hivi timu yao ya 13. Kwa hiyo zinatengenezwa na hazitumiki. So nadhani naeleweka. Nimeongelea football hapo.
Target za Simba zilikuwa ni 7, lakini hakuna goli lililopatikana, lakini shot on target za Al zilikuwa 2 tu na ndizo magoli
Accuracy ilikosekana, neno accuracy. Sisi ndo accuracy, ndo accuracy. Hawakuwa makini. Yaani chance ukitengeneza tatu, tumia mbili. Ukitengeneza mbili, tumia moja. Lazima uwe na 50%. Umetengeneza ngapi umesema?
7.
Kwa hiyo tatu zitakiwa ziwe magoli.
Pengine labda kwa Elie Mpanzu ulivyomuona na mikimbio yake, Elie Mpanzu Kibi Sawala, mikimbio yake, unadhani pengine labda kwa kukosekana kwa watu sahihi ndani ya Simba unaweza ukaja kuwa mchezo wa marudiano wa namna gani na wenye faida wa upande wa Simba Sports Club?
Kibi Sawala weka mbele pale. Naishi kwenye maneno yangu na nitaendelea kubaki hapo. Nakubali ubora wa Jean Charles Ahoua, namba zake hazidanganyi. Lakini Simba wanahitaji mtu kama Clatous Chota Chama. Calmness yake, calmness ya Chama kwa uwezo wa Kibu Dennis, kwa uwezo wa Kibi Sawala. Hem, jichukulie namba 10 yao Chama.
Kwa Simba wana kichwa.
Shirikisheni, yani wewe tu ndugu mpenzi mtazamaji, Mtanange na Deka, mshirikishe Mungu alafu jenga hiyo picha. Anse lazima Chama arudi Simba, no way. Wapo wamekuwa created wengine kama yeye, wanataka mtu ambaye wa kuwatuliza Simba. That's it.
Moja ya malalamiko kwenye huo mchezo ni Leonel Ateba Mbida. Mashabiki wengi wamemlaumu kocha Fadlu Davids kushindwa kureact mapema kufanya mabadiliko na kumuingiza Stephane Desse Mukwala. Wewe ukuliona hilo kwa sababu moja kati ya watu wanaomwamini kocha ni amwanzishe Ateba ni wewe, tushazungumza hapa.
Yeah.
Lakini jana ni kama mchezo ulienda vibaya kabisa kwa upande wake.
Umetofauti. Mimi niko upande wa Fadlu na ni bora Ateba angekuwepo yuko Mukwala kule mbele, zingekuwa 3 hadi 4 jana.
Kwa namna gani?
Nidhamu ya Ateba ni kubwa, anabaki kwenye eneo lake husika, anasababisha nyinyi msije huku kwao kuongeza idadi ya kuwashambulia. Hivi vitu vya mbali jamani, science. Nitalia siku moja kwenye hizi TV. Hivi Fadlu na wewe kweli, yani wewe ndugu mshambaji wewe unamchambua Fadlu wewe. Yani Fadlu hajui Mukwala ubora wake na Ateba. Ateba ana nidhamu kubwa, anasababisha kuwafanya wenzie wamfuate. Ile ni wanaita ni natural striker. Mukwala anahangaika sana kama bisi kwenye mashine.
Kama
Kuna siku tena hii sasa naanza na Mukwala. Shamalizana na Dube, ya Dube kesi imaisha eh? Ya Mzize ilishaishaga eh? Sababu nilimuongelea 2020 Yanga wakiwa hawamtaki, yani Yanga wenyewe.
Twende kwa Mukwala.
Sasa naanza na Mukwala na Ateba. Naanza, ndio hiyo series itakuwa inaendelea. Muwe mnaendelea kuniuliza.
Sawa.
Ateba calmness yake ni kubwa. Anawafanya Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua na huyu Elie Mpanzu kuwa na ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu anapunguza idadi ya mabeki kuwasumbua hawa kuwakaba. Ndio maana Jean Charles Ahoua huwa anafunga sana, kwa sababu Ateba anampa space. Mukwala anakukaba, yani anakimbia huku kushoto, ni mzuri, ni modern striker wa kisasa, yes, lakini utulivu wake sio sahihi. Ndio maana Mzize Yanga wachezeshwe namba 9 jamani. So nadhani naeleweka, nimeongelea football hapo.
Target za Simba zilikuwa ni 7, lakini hakuna goli lililopatikana, lakini shot on target za Al zilikuwa 2 tu na ndizo magoli
Accuracy ilikosekana, neno accuracy. Sisi ndo accuracy, ndo accuracy. Hawakuwa makini. Yaani chance ukitengeneza tatu, tumia mbili. Ukitengeneza mbili, tumia moja. Lazima uwe na 50%. Umetengeneza ngapi umesema?
7.
Kwa hiyo tatu zitakiwa ziwe magoli.
Pengine labda kwa Elie Mpanzu ulivyomuona na mikimbio yake, Elie Mpanzu Kibi Sawala, mikimbio yake, unadhani pengine labda kwa kukosekana kwa watu sahihi ndani ya Simba unaweza ukaja kuwa mchezo wa marudiano wa namna gani na wenye faida wa upande wa Simba Sports Club?
Kibi Sawala weka mbele pale. Naishi kwenye maneno yangu na nitaendelea kubaki hapo. Nakubali ubora wa Jean Charles Ahoua, namba zake hazidanganyi. Lakini Simba wanahitaji mtu kama Clatous Chota Chama. Calmness yake, calmness ya Chama kwa uwezo wa Kibu Dennis, kwa uwezo wa Kibi Sawala. Hem, jichukulie namba 10 yao Chama.
Kwa Simba wana kichwa.
Shirikisheni, yani wewe tu ndugu mpenzi mtazamaji, Mtanange na Deka, mshirikishe Mungu alafu jenga hiyo picha. Anse lazima Chama arudi Simba, no way. Wapo wamekuwa created wengine kama yeye, wanataka mtu ambaye wa kuwatuliza Simba.
That's it.
Moja ya malalamiko kwenye huo mchezo ni Leonel Ateba Mbida. Mashabiki wengi wamemlaumu kocha Fadlu Davids kushindwa kureact mapema kufanya mabadiliko na kumuingiza Stephane Desse Mukwala. Wewe hukuliona hilo kwa sababu moja kati ya watu wanaomwamini kocha ni amwanzishe Ateba ni wewe, tushazungumza hapa.
Yeah.
Lakini jana ni kama mchezo ulienda vibaya kabisa kwa upande wake.
Umetofauti. Mimi niko upande wa Fadlu na ni bora Ateba. Angekuwepo yuko Mukwala kule mbele zingekuwa 3 hadi 4 jana.
Kwa namna gani?
Nidhamu ya Ateba ni kubwa, anabaki kwenye eneo lake husika, anasababisha nyinyi msije huku kwao kuongeza idadi ya kuwashambulia. Hivi vitu vya mbali jamani, science. Nitalia siku moja kwenye hizi TV. Hivi Fadlu na wewe kweli, yaani wewe ndugu mshambaji wewe unamchambua Fadlu wewe. Yaani Fadlu hajui Mukwala ubora wake na Ateba. Ateba ana nidhamu kubwa, anasababisha kuwafanya wenzie wamfuate. Ile ni wanaita ni natural striker. Mukwala anahangaika sana kama bisi kwenye mashine.
Kama
Kuna siku tena hii sasa naanza na Mukwala. Shamalizana na Dube, ya Dube kesi imeisha eh? Ya Mzize ilishaishaga eh? Sababu nilimuongelea 2020 Yanga wakiwa hawamtaki, yani Yanga wenyewe.
Twende kwa Mukwala.
Sasa naanza na Mukwala na Ateba. Naanza, ndio hiyo series itakuwa inaendelea. Muwe mnaendelea kuniuliza.
Sawa.
Ateba calmness yake ni kubwa. Anawafanya Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua na huyu Elia Mpanzu kuwa na ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu anapunguza idadi ya mabeki kuwasumbua hawa kuwakaba. Ndio maana Jean Charles Ahoua huwa anafunga sana, kwa sababu Ateba anampa space. Mukwala anakukaba, yani anakimbia huku kushoto, ni mzuri, ni modern striker wa kisasa, yes, lakini utulivu wake sio sahihi. Ndio maana Mzize Yanga wachezeshwe namba 9 jamani. Mzize anacheza namba ngapi? Winga, mpeleke Mukwala kule. Ndio maana pale anacheza nani? Dube. Ndio maana Yanga walikuwa na Mayele na anafanya vizuri vibaya, lakini alikuwa anataka striker. Yaani kwa nini alikuwa anasajili striker? Mayele alikuwa atulii.
ila kwenye mikimbio sahihi.
Ah, si mtanielewa lini? Mnamjua Wayne Rooney? Wayne Rooney top 3 ya wafungaji wote wa muda wote Uingereza yumo. Lakini kwa nini alikuwa so striker Manchester? Anacheza namba 8, 6, 10. Kwa nini? Kwa sababu sio namba, yani hawezi kucheza striker. Ndio maana aliletewa Berbatov, alikuja Tevez, alikuja Robin van Persie, alicheza na Ruud van Nistelrooy. Hivi mbali humu nitakuua. Tuendelee na mambo mengine bwana.
Tukimalizia na hili hapa kwa leo, pengine labda unadhani Simba wafanye kitu gani hasa waweze kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi katika dimba la Benjamin?
Kocha Fadlu Davids
Nidhamu na kutumia nafasi kwa umakini. Kipindi cha kwanza wahakikishe Simba mpata goli moja lao lazima. Yes.
Kipindi cha kwanza
Lazima wapate goli moja. Ikienda mpaka second half bila bila itakuwa wakati mgumu sana umewapa timu yao.
ikatokea Simba akacheza dhidi kama alivyocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, inaweza ikawa faida kwao.
Simba uwezo wa kumfunga Al Masry hata bao 3-4 anao. Lakini cha kwanza lazima apate goli.
Kipindi cha kwanza.
Lazima apate goli. Cha pili huwa ni kigumu sana kuanzia akilini. Tunaelewa mpira wa miguu. Yes. Twende.
kocha.